Karibu sana kwenye hadithi tamu na ya kuvutia, Mama Mwenye Nyumba Ananitaka Kimapenzi. Jina langu naitwa Charles the Storyteller. Nilihamia nyumba nikiwa na matumaini mapya na maisha bora jijini. Nilikuwa nimepata kazi mpya kama fundi wa kompyuta kwenye duka moja mjini, na nilihitaji sehemu ya kukaa haraka. Kwa bahati nzuri, rafiki yangu alinieleza kwa mama mmoja mwenye nyumba alikuwa na vyumba vya kupanga vya bei nafuu na mazingira tulivu. Mama mwenye nyumba, jina lake alikuwa anaitwa Bi Salma, alikuwa mwanamke wa makamo mwenye umbo la kuvutia, macho ya kung'aa na tabasamu la kuvutia. Alinipokea kwa upole na kunionyesha chumba nilichovutiwa na usafi, tulivu wa mazingira, na pia alinivutia na mimi pia. Macho yake yalikamata mara ya kwanza kwa namna fulani isiyo ya kawaida, lakini nilipuuza, labda ni mawazo yangu tu. Wiki ya kwanza ilipita kwa amani. Kila asubuhi nilimkuta mama mwenye nyumba akiwa nje anafagia, akiwa amevaa kanga iliyofungwa kwa ustadi, lakini iliyoacha maungo yake wazi kwa njia ya kuvutia. Alikuwa na tabia ya kunipigia hodi jioni akisema, nimepika samaki, nadhani utapenda, si vizuri kula ugali pekee. Aliniletea chakula mara kwa mara, mara nyingi hata juisi ya ukwaju baridi kwenye jioni yenye jua kali. Alinijaribu kuwa na heshima, lakini macho yangu hayakukosa kuona tabasamu lake la ajabu. Namna alivyonichekea na jinsi alivyonipendelea kunigusa bega au mkono bila sababu. Tayari sana. Siku moja mvua kubwa ilinyesha. Nikasikia hodi mlangoni. Nilipofungua nilimkuta mama mwenye nyumba amenivalia dela jeusi limegandamana na mwili wake kwa mvua. Akasema, samahani, maji ya juu yamejaa, nikaona niingie tu, nataka nione kama tuna tone ndani kwako. Aliingia akapakua juu chini, lakini macho yake hayakuwa kwenye dari bali yalikuwa kwangu. Dakika chache baadaye taa zilipokatika, giza likatawala. Alinisogelea kwa karibu, nikahisi harufu ya mafuta ya mkalatusi aliyonijipaka mwilini. Unaogopa giza? Aliniuliza kwa sauti ya kuvutia na ya upole. Hapana, nikamjibu kwa kigugumizi. Alicheka kisha akasema kwa sauti ya kunong'ona, mimi pia siogopi giza, hasa nikiwa na mtu anayejua kutunza moyo. Usiku huo haukuwa wa kawaida. Maneno yake yaliingia kama sumaku. Tulikaa kimya kwa muda tukisikiliza mvua ikinyesha, lakini hisia zilikuwa nzito. Mikono ilikutana, macho yakakutana, na kabla sijatambua ulimi wa majaribu ulikuwa umevuka mipaka ya heshima. Siku iliyofuata kila kitu kilikuwa kimya. Hakusema chochote, lakini kila mara aliponiona alitabasamu kwa namna ambayo maneno yasingeweza kueleza. Sasa nikajikuta katika mtego wa mapenzi wa mama mwenye nyumba wangu. Alikuwa akinitaka si kimwili tu, bali kiakili pia. Alianza kuingilia maisha yangu, kuniuliza niko na nani, ninatoka saa ngapi, narudi lini. Mapenzi yake yakawa kama mzigo, lakini pia yalikuwa kama zawadi tamu ya hatari. Nilihitaji kufanya maamuzi. Je, niendelee na mchezo huu hatari au ni ukate uhusiano huu kabla haujaniharibia maisha? Jina langu naitwa Charles, na leo nilikuwa na stori tamu kabisa ya mapenzi ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake. Ila kama una comment yako unahitaji kushusha kuhusiana na hii hadithi, umeionaje? Basi nakukaribisha kwenye comment section hapo. Jina langu naitwa Charles the Storyteller.